Jamii yenu yawategemea na wazazi wenu wawategemea, na ndio maana wakawaleta hapa. Ninachowaomba nyie sasa hivi, muda wenu huu tumieni vizuri, lala salama. Imani yangu kama ulijipanga huko saizi utafanya vizuri. Na wahusia kitu kimoja, acha kila kitu kisicho na maana kwa sasa. Kila kitu weka pembeni, kisicho na maana weka pembeni. La maana lichukue kwamba ni elimu. Elimu ndio ufunguo wako na mustakabali nzima wa maisha yako kwa sasa. Kwa hiyo kila lilolote, acha hata mama nyumbani, imani yangu akuhurumia kwa kutuma akiwa mwanao una mitihani, lakini wewe mwenyewe tu hujitambui, wajitwika mambo mengine yasiyo na umuhimu. Ni waombe wavulana, hakuna mwanamke hata mmoja atakaye dumu atakayekuwa hana pesa. Msingi na sosi ya kutafuta pesa, msingi ni elimu. Msingi wa pesa yoyote aliyoanza kwenye elimu. Hata kama mtu ashona viatu, lakini ana elimu ya kushona viatu. Tuko pamoja? Kwa hiyo msingi wa maisha waanza pale, na ndio maana tukaamua tusome, kwa sababu pale ndio tuanza msingi wa maisha yetu. Jitengezeeni maisha yenu. Maisha yenu, hatima zenu mnazo mikononi mwenu. Hatima ya maisha yenu mnayo mikononi mwenu. Kwa hiyo wasichana, kama kuna mume, kama kuna mchumba, mwambie subiri na mitihani. Na nyinyi wavulana, kama kuna mwanamke, kuna kazi huko, sema saizi bwana na mitihani. Muda uliopo huu miezi 2, kama ulisoma ni mwezi wa kufanya vizuri, huwezi hata ukaamini. Kwa hiyo muda upinde, hamna kula, hamna kuoga, hamna kufanya kitu chochote, hapa buku na kwenda mbele. Tuko pamoja? Discussion, masomo ya ziada, kama pana kambi hudhuria, usimisi. Ukikosa kipindi we lia. Ukikosa chochote lia. Sema mimi sasa nishamisi kitu cha kula. Kwa mimi nasema niwahusie machache hayo, kwa sababu ninavyoamini kwamba uwezo wa kufanya vizuri ninao. Uwezo wa kufanya vizuri ninao. Mimi mwalimu wenu nilisoma hapa hapa miaka yote hiyo, kwetu maskini, fukara, mpaka ile nyumba ya kukaa nilikuwa kwetu sina, ukichonga historia yangu. Lakini huwezi jua Mwenyezi Mungu maisha yabadilisha. Na kubadilika Mwenyezi Mungu hakubadilishi kama wewe mwenyewe hujaanza kufanyaje? Kujibadilisha. Kwa hiyo anza kujibadilisha, eka malengo, eka ndoto, ndoto zifikie. Shindana. Kwa nini usishindane na mie? Useme Bi Zawadi aliweza na nini, mie nishindwe na nini? Kwa nini usishindane na mie? Jipime kutoka kwangu, sema lazima yule nimpite, sie ni naibu waziri mwakilishi, mimi nitaka niwe rais wa nchi hii. Kwani marais wanawake hawapo? Rais Mwinyi si mwanamume? Sema tuhakikishe rais atoka Konde. Nawezekana, hakuna kisichowezekana. Tuko pamoja? Hakuna daktari bingwa au Zanzibawani asitoke Konde, hakuna kisichowezekana. Kwa hiyo ni nyie wenyewe ndio mustakabali wa maisha yenu na jamii yenu mnao nyie wanafunzi wetu wa form 4 ambao tuwategemea. Kwa hiyo mimi niwaombe tu mfanye vizuri katika mitihani yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, mfanye vizuri. Nilipita mwanzo nikauliza mna changamoto, nashukuru mlisema hakuna, lakini mimi naamini changamoto mnazo. Lakini kwa sababu labda nilikuja haraka haraka hamjapata ila mwalimu wenu hapa ataniambia mkiweza changamoto mtawatatulia. Imani yangu kwamba mfanye vizuri. Wanaolala kando wenyewe mikono wanaondoka nyote.